Una hasira kwa kweli.
Ana hasira kweli kweli bwana, kocha anatuzingua.
Kocha, tatizo la kocha wachezaji.
Tatizo lake kocha sio wachezaji. Kwa sababu kocha yani leo jinsi mfumo alivyoanzisha leo, kuanzisha timu haina striker, tunacheza na timu kubwa kama hii ilikuwa sio kweli. Sio sisi tumeumia mashabiki. Sisi hatujazoea kuishi maisha haya katika mashindano kama haya. Si umeelewa? Si hapa kwa Mkapa hatoki mtu na mara kibao tunafanya hivyo. Umeona? Kwa sisi kocha kwanza hatumtaki, katuchanganya, hatumtaki. Kocha sisi hatumtaki. Yaani sisi kocha hatuna. Yule kocha hapa kaja kutafuta CV, afu hawezi. Ala maajabu yoyote mimi nakwambia.
Lakini wachezaji wamepangwa na wamekosa magoli kama Mpanzu, Kibisawala, Neo Maema, wote wamekosa magoli na walicheza vizuri. Kwa nini wamekosa nafasi? Kwa tatizo sio la kocha, tatizo ni wachezaji.
Tunakwenda hapo blaza kukosa magoli kwa mchezaji yote anakosa magoli. Hata huko duniani tunaona wachezaji kina Messi, kina Ronaldo wengi wanakosa magoli. Ila angalia timu yako jinsi inavyocheza. Unakitafuta nini katika mchezo? Dakika 45 za kwanza. Umeona dakika 45 za kwanza sisi timu tulikuwa tushaelemewa muda mrefu. Umeona nafasi kwa tumezipata ndio zile ambazo zimekosa. Kipindi cha pili kocha unarudi jiulize umekosea wapi ili tuweze kuwini mchezo. Lakini cha maana hakuna. Kocha atakuwa ujiulize uwe na mbinu. Cha maana hakuna. Sisi tunamsifia kweli kwa ligi kuu, sio anafanya sababu nzuri sio na nini. Ligi kuu sio sawa na klabu bingwa, haya mashindano makubwa. Kwa hiyo anatakiwa yeye afanye hesabu za maana. Hivi mtu kama Alassane Kante unamtoa, unataka nini kwenye timu? Malice Abraham ambaye ndo anaonyesha uhai kwenye timu unamtoa. Unafanya nini kwenye timu? Unaingiza kina Chasambi anaruka ruka kina ndo nini sasa? Yule kocha hana uwezo wa kufundisha Simba. Yule hawezi kuwa kocha.
Lakini mlikuwa mnamsifia kwamba kocha mwenye matatu, kocha
Ndio hivyo nakwambia mashabiki sisi huwa tunapenda furaha. Kuna ligi kuu kweli alikuwa anafanya vizuri na tulikuwa tunamsifia. Lakini tumemwangalia upande wa pili kwenye mashindano haya, hakuna anachokifanya, anatuchanganya. Mechi ya mwisho ile ya iliyocheza hapa Taifa hapa ya na wale. Na Nsingizini wale. Wale tumewafunga kwao, yani tusingefunga magoli mengi kwao. Ina maana hapa sisi tusingepata chochote. Umeona? Tukatoka vile vile. Lakini tulikuwa tumepata magoli mengi, hapo tumepata sare tumeenda. Mechi basi onesha kocha uwezo wako. Sisi tunakusifia kwa ligi kuu. Ligi kuu tofauti na hapa, kule hakuna Geita Gold wala biashara, huku na watu wana akili za utimamu. Umeona? Fanya sababu zinazoeleweka. Leo katuchanganya kocha, hawezi kuwa kocha.
Kwa upande wa wachezaji vipi? Ukiachana na kocha, upande wa wachezaji performance vipi?
Kwa upande wa wachezaji mimi sina doubt. Umeona, kwa upande wa wachezaji mimi sina doubt. Ila tu madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja ambao wanataka kujituma. Wapo ambao walikuwa kidogo performance yao imeshuka. Mfano kama Mpanzu. Mpanzu performance yake tunaona imeshuka, sio Mpanzu yule ambaye sisi tumemzoea. Umeona? Kwa hiyo anajitathmini, aongeze uwezo, awe kama wachezaji wenzake. Leo hii Yanga mchezaji kama Pacome unaona anachokifanya uwanjani. Huku mdogo yuko serious. Kwa sina wachezaji kama wale.
Soa vipi? Maana Soa mlimuimba sana katika mnafanya usajili wake. Lakini tunaona afanye maajabu kwenye hizi mechi. Kitu gani kipo kwake ukiachana na Mpanzu?
Hapo nafasi.
Bro,
Yani
hivi bro utakuwa tani wewe maajabu utakuja kufanyaje kati upo nje?
Striker hata akicheza dakika 2 anaweza akashinda.
Haiwezekani kihivyo.
kweli seka mchezaji mbili anashinda, ila unaangalia Soa kwa dakika, tulia blaza.
Kuna mpira unatakiwa ucheze. Soa kwa zile nafasi zilikuwa zinapatikana, Soa angeshinda.
Kwa dakika hizi ambazo alizocheza, wewe niambie Soa kapata nafasi gani ya kukosa tumlaumu goli? Tumlaumu kama kakosa goli. Hakuna nafasi hiyo. Umeona? Hamna mtu anayemlisha. Huyo ndio Maema mwenyewe ndo alikuwa haeleweki, anacheza namba ngapi?